Tatu, mbili na nusu zilizopita tulipata taarifa kutoka kwa raia mwema kwamba katika mji wa Mwanza au katika jiji la Mwanza kuna watu wawili au watatu wameingia ambao ni wahalifu, wamekimbia kutoka mkoa wa Pwani Kibiti kule ambapo operation ya kusaka wale wauaji inaendelea, na wamefika hapa wakiwa na nia ya kuanza kujikusanya na kuanza kuleta matatizo kama yalikuwa yanatokea kule Kibiti, kwa maana ya kufanya unyang'anyi kutumia silaha, lakini vile vile na kuua watu. Kutokana na taarifa hizo ilibidi tuanze kufanya upelelezi wa uhakika wa kina na tukaweza kumkamata mtu mmoja ambaye jina siwezi kulitaja. Tulimkamata siku 6 zilizopita, na katika mahojiano aliweza kutusaidia kwa sababu alishirikiana vizuri, aliweza kutusaidia kutueleza hilo kundi ambao tayari walikuwa wameshaanza kujiorganize katika jiji letu hili la Mwanza. Na zaidi ya hapo akaenda mbele zaidi akasema ameshafanya tukio moja la kimya kimya katika moja ya bakery ambazo ziko hapa katika mkoa wetu wa Mwanza. Ile bakery inaitwa Victoria Bakery. Na vile vile aliweza kusaidia kutuelekeza mahali ambapo wenzao huwa wanakuja kujificha. Na ndipo leo tarehe 8 mwezi huu wa 7, muda wa alfajiri kati ya saa 10 na saa 10 saa 11 alielekeza mpaka eneo hili na askari walifika mpaka hapa, na wakati wana approach hii nyumba yule mhalifu aliweza kutoa ishara ambayo iliweza kuwashtua wenzao na wenyewe wakaanza kukurupuka na kuanza kupiga risasi dhidi ya askari. Askari kusikia zile risasi ikabidi na wenyewe waweze kujibu mapigo. Kwa hiyo na wenyewe wakapiga risasi, wakaweza kufanikiwa kupiga risasi majambazi 6 ambao kama ukitembea wapo wameanguka sehemu mbalimbali kwa sababu alikuwa akikimbia huko anapiga risasi. Wao 6 wamekufa, lakini wawili inavyoonekana wameweza kukimbia. Tumeweza kukamata silaha moja SMG, aina ya SMG, yani AK, kwa jina la kitaalamu ni AK47 yenye namba 1971 E 3445. Vile tuweza kupata magazini mbili ambazo zote zilikuwa zina risasi 30 kila moja. Tuweza kupata risasi 36 za AK ambazo ziko nje ya magazine. Vile vile tulipata risasi moja ya rifle, tulipata risasi 8 za shotgun na ganda moja la shotgun. Vile vile tulipata silaha zilizotengenezwa kienyeji ziko 4 ambazo ni kama bastola zinatumia risasi za shotgun. Tulipata uniform moja ya jeshi, lakini inavyoonekana hii ni pea moja, sio ya jeshi la wananchi hapa kwetu, lakini hii inatumiwa na jeshi la nchi ya jirani. Vile vile tumepata kofia za kuziba uso 6. Tumepata vitambaa vya kitambaa cha kichwani wanaita hegal. Tumepata nusu kanzu na hizi suruali ambazo fupi hizi ambazo kuna baadhi huwa wanavaa suruali fupi pamoja na nusu kanzu. Tumepata bekarakashia na nguo mbalimbali za kiume. Tumepata vile vile kitambulisho cha mpiga kura chenye jina la Suleiman H Juma ambacho nafikiri ni mmoja katika hawa waliouawa. Tumepata mabegi matatu ambayo inaonekana ilikuwa na hifadhi silaha hizi pamoja na uniform. Na vile vile tupata simu mbalimbali, na kama ukiangalia kuna dagaa, unga, masufuria ambayo walikuwa wanatumia kwa ajili ya matumizi yao hapa. Tumekamata baskeli mbili pamoja na pikipiki moja ambayo wanatumia eneo hili. Sisi bado tunaendelea na ufuatiliaji kwa sababu tunajua wako wahalifu ambao wako bado mitaani, na kutokana na taarifa ambazo tunazo bado tunaendelea na ufuatiliaji wa hawa wahalifu na tutamkamata mmoja baada ya mmoja. Kitu tunachopenda kuwaambia, waache kufanya matukio ya aina hii, waache kufanya uhalifu, wasome alama za nyakati.
Afande Inspector General anasema kama watu wanafanya ubaya watalipwa kwa ubaya, na sisi tunasema hivyo hivyo, kufanya ubaya watalipwa kwa ubaya. Sisi tuko wengi, wao wako wachache. Tumeajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi hii ya kulinda watu na mali zao. Kwa hiyo sisi hatuna budi kufanya kazi hii ambayo tumeajiriwa. Tunapata mishahara kutokana na kodi za wananchi. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii kwa ufanisi, na ndio maana umeona hatukulala katika siku zote hii mpaka leo tumeweza kufanikiwa kukisambaratisha hichi kikundi ambacho kimeshaanza kujijenga katika jiji letu la Mwanza. Bado vimelea vipo, tunajua bado wengine wapo. Kama nilivyosema, tutaendelea kufuatilia mmoja baada ya mmoja. Ninachopenda kuwaambia, waache kufanya shughuli za namna hii, waache kufanya uhalifu. Mara nyingi huwa napenda kuwaambia mama zao, ndugu zao, shangazi zao, kaka zao, wakanye watoto wao, wakanye shemeji zao, wakanye waume zao. Tutaendelea kuwashughulikia. Tuko wengi, leo utanishughulikia mimi, nitateremka, lakini atakuja mwingine atachukua nafasi. Tutaendelea kuwashughulikia mmoja baada ya mmoja. Naomba tu kuambia wananchi watulie, wasio na wasiwasi. Jeshi la polisi lipo na tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawalinda ili waweze kufanya shughuli zao za maendeleo. Wasio na wasiwasi, hali ni shwari.